Watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na yule mama ambaye alitolewa vitu vyake nje, yeye pamoja na wapangaji wake. Watu watamani kujua anaendeleaje na nini hasa sababu ya yeye kutolewa, kwa sababu kama wanakumbuka vizuri, tangu naleta tukio lile hapa, mama mwenyewe alikuwa hajajua kwa sababu gani ametolewa. Sasa kwa bahati nzuri aliitwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliliingilia kati hilo jambo, kwa hiyo akamuita huyo mama, lakini pia aliwaita viongozi wa eneo hilo na akamuita mama ambaye ndio amenunua, yani mnunuaji wa hiyo nyumba. Kwa hiyo wote kwa pamoja wakaenda ofisini kwa mkuu wa wilaya, akakaa nao na akazungumza nao. Lakini kwa mujibu wa mkuu wa wilaya anasema aliona kwamba mnunuzi ambaye ndo amenunua ile nyumba alikuwa na vigezo vyote, kwa sababu ile nyumba iliuzwa na mahakama. Kwa hiyo alikuwa na dokumenti zote za nyumba kuuzwa kupitia hiyo mahakama, mpaka amri ya mahakama, mpaka kutangazwa kwamba nyumba ilitangazwa inauzwa, mpaka kwenye gazeti kwamba sio ilikuwa inapigwa mnada na ilipigwa mnada, sijui vitu gani, yani kila kitu yani kiko sawa. Japo yule mama yeye alikuwa anasema hajui. Sasa mkuu wa wilaya anasema hajui kama kweli huyo mama alikuwa hajui kweli kama hiyo nyumba ilishatangazwa kuuza au labda alikuwa anajua, yani hapo sasa hajaelewa. Lakini kwa mujibu wa mkuu wa wilaya alivyoonyeshwa hivyo vielelezo kwamba ile nyumba imeuzwa, aliona kwamba viko kihalali, yani viko kihaki. Kwa hiyo alichokifanya yeye, kwa sababu ni amri ya mahakama, yeye mkuu wa wilaya, kwa sababu ile ni amri ya mahakama na mahakama haitakiwi kuingiliwa. Lakini mtu bado una nafasi ya kukata rufaa kuendelea tena na kutaka kesi vizuri. Kwa alichokifanya yeye ni kumsaidia huyo mama kuweza kumpa mwanasheria ili aende tena mahakamani akafuatilie tena upya kwamba hiyo nyumba ilikuwaje, imeuzwaje na nini na nini, yani kila kitu aelewe, kwamba kufuatia mahakama tena ambayo ni ile nyumba ilikuwa ina mkopo. Kwa hiyo kufuatilia vile, kwa sababu mama anasema yeye hajui. Kwa kama hajui kama nyumba ilikuwa ina mkopo na mahakama imeuza na nini, kwa hiyo mwanasheria amepewa ambaye ataenda naye mahakamani kwa ajili ya kufuatilia A to Z mpaka ijulikane mbivu na mbichi. Basi kama atakuwa amedhulumiwa, mahakama itaweza kumsaidia ili kurudi kwenye nyumba yake, lakini kama itakuwa ndio imeenda hivyo kihalali, pia itajulikana. Kwa hiyo ndio yuko na mwanasheria ambaye mwanasheria ndo anaanza kufuatilia taratibu taratibu, anachukua maelezo ya huyo mama na kuna baadhi ya vitu anavichukua document na nini kwa ajili ya kuanza upya tena kesi mahakamani. Sasa nimekutana naye na nimekuta amehifadhiwa kwenye nyumba ya jirani, yani hapo hapo alipokuwa anakaa ni nyumba kama ya pili hivi kutoka hapo kwake. Alikuwa amehifadhiwa na jirani ambayo jirani alimuonea tu huruma, akamwambia basi njoo ukae hapa, akampa vyumba viwili. Huyo jirani ana eneo jingine shamba. Sasa kwa vile alikuwa anaenda shambani kwake, akamwambia basi wewe kaa hapa kwa muda, wakati huo unajipanga, mimi nitakaporudi wewe ujue sasa unaelekea wapi. Sasa ni huyu hapa, nimemkuta yuko hapo na nimezungumza naye na asikilize mazungumzo yetu.
Mama Hamisi, habari za toka siku ile?
Zatoka siku ile nzuri.
Hebu niambie maisha yameendaje baada ya kuwa ndo ushatolewa pale, nini kilifuata? Msaada gani uliupata?
Yaani kwa kweli msaada ambao nimeupata ni jirani yangu ndo ambaye kanisaidia.
Mm.
Mpaka sasa hivi niko hapa kwake.
Mm.
Lakini kanisaidia kwa muda, umeona, ili nijue wapi nitaelekea.
Mm. Mm. Aha. Kwa hiyo wewe na wanao tu.
Mimi na watoto wangu tu ndo kanisaidia.
Mm. Kwa hiyo mmepewa chumba au? Mm.
Tumepewa chumba hicho, amenipa chumba na sebule.
Ah. Kwa hiyo ndo uko hapo unakaa na wanao.
Nipo hapa nakaa na watoto.
Aha. Ulienda kwa sababu nilizungumza na mkuu wa wilaya akaniambia mmeonana, mmezungumza. Ehe, alisemaje?
Nilienda nikaonana naye mkuu wa wilaya nikiwa na diwani na mwenyekiti na yule mama ambaye amenunua nyumba, lakini kilichosemekana kwamba kwa wakati huu inabidi mimi pale kwenye ile nyumba nisifike, nimwache yule mama.
Mm.
Na mkuu wa wilaya akaniambia, mama, wewe endelea na shughuli zako, ili zoezi litabidi lifuatiliwe kwa kina.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kweli niko hapa nimestirika, huyu baba ndo kanisaidia, niko hapa na watoto, lakini mpaka sasa hivi bado sijaanza michakato ya biashara zangu, nipo.
Mm. Mm.
Kwa ndo jinsi halisi ilivyo.
Mhm. Na nani mkuu wa wilaya aliniambia amekupa mwanasheria. Ah.
Mkuu wa wilaya amenipa mwanasheria kwa kweli. Alinipa siku ile ile akasema hii kesi inabidi iangaliwe, ichunguzwe kwa kina na mwanasheria huyu hapa atakufuatilia kesi yako itajulikana.
Mm. Mm.
Hicho namshukuru mkuu wa wilaya alinisaidia kwa hilo.
Kwa hiyo mshaenda mahakamani au bado?
Bado hatujaenda mahakamani bado mpaka sasa hivi ndo mwanasheria kuna vitu anatakiwa viandae, ndo twende mahakamani tujue kinachoendelea.
Mm. Mhm.
Inavyoonekana kwamba yule mama nyumba kweli walivyoniambia imeuzwa na mahakama.
Mm.
Umeona, lakini kwa wakati huu nimuache wala nisimfuatilie kwa lolote, na mimi nijue tu kesi itakapofunguliwa ili ziweze kufuatwa sheria, iangaliwe jinsi itakavyokuwa.
Mm.
Kwa ndo hivyo jinsi hali halisi ilivyo.
Sawa. Mhm. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, kikubwa tusubiri, kwa sababu ameshapewa mwanasheria mama huyu ili aweze kumsaidia huko mahakamani kuweza kujulikana, kwa sababu ni mama ambaye anakuwa haelewi chochote. Kwa hiyo huyo mwanasheria atamsaidia ili kuweza kujulikana ni haki yake iko vipi, kama benki iliuza sawa, mahakama ikaruhusu na nini, yani mambo yakoje, vyote hivyo huko mahakamani ndio vitajulikana. Kwa hiyo tusubirini tuone mpaka mahakama itakapokuwa imeelezea kwamba vipi vipi, nitakuja kuwajuza. Lakini pia kuna anti mmoja yupo nchi za Kiarabu, ambaye ndio yule alikuletea ile pesa kwa ajili ya mtaji wa biashara.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata, ambaye ulomfikishia ujumbe kafanya maarifa, nimeipata kwa kweli, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu, Mungu awabariki wote.
Mm. Anaitwa Anti Asila yule.
Anaitwa Aunti Asila.
Eh.
Mungu ambariki, namwombea dua kwa kweli.
Mm.
Ndio kanipa kampani.
Mm. Ya kuweza kupata mtaji wa biashara, uendelee na biashara yako.
Namshukuru Mungu. Hata mwanangu pia madaftari kapata, kwa sababu toka siku ile ambapo walikuwa wametupa vitu nje, madaftari ya mwanangu hayakuweza kuonekana.
Mm. Mm.
Ina maana kile nilichokipata nimenunua hata madaftari ya mtoto, na kesho Mungu akimbariki Jumatatu ataenda shule.
Mm-hmm. Na biashara umeanza?
Biashara ndo nilikuwa nataka nitoke leo, lakini sasa kutokana na nilivyoambiwa kwamba unakuja, nikaona bora nimsubiri Dagea, siwezi kutoka.
Mm. Mm.
Mungu akibariki kesho.
Mm-hmm. Sawa sawa. Kwa hiyo lakini kidogo nafsi yako imepoa.
Nafsi imepoa, lakini sasa bado maumivu yako pale pale, haiwezi kupoa.
Mm. Mm.
Unajua mtu ambaye umeshazoea kukaa kwako, alafu tena uende kwenye maisha ya kupanga, kwa kweli bado mtihani nao.
Ni kweli. Mm. Tena umesaidiwa.
Tena nimesaidiwa na mtu.
Mm.
Mtu ndo kanisaidia kanistiri hapa.
Mm.
Umeona, namshukuru Mungu.
Eh?
Na maana naye kanisaidia sehemu yake anayokaa yeye. Ina maana kwamba kwa huu muda ambao kanipa yeye kaenda shamba, inabidi nijitafute ili nikapange, akija nimpishe sehemu yake.
Ah. Ah. Sehemu yake.
Yaani sio kwamba labda ni sehemu ya moja kwa moja.
Mm.
Sio kweli.
Mm. Kwa sasa ndo hivyo, mama huyu amehifadhiwa, yupo tu sehemu hapo, lakini ataendelea tena na biashara zake kama kawaida. Wakati huo huo tuone mahakama jinsi ambavyo itafanya nini, itamsaidia.
Kwangu ninayo
Taja namba yako kama labda mtu atajisikia kukusaidia.
Tigo ya 18 45 50 91, 0718 45 50 91.
Mhm.
Jina linatoka Subira Mganga.
Mm. Kwa yoyote atakayeguswa.
Kwa yote atakayeguswa, kiukweli bado naomba msaada kwa sababu bado sijakaa, yani bado sijakaa sawa.
Mm.
Kwa sababu huyu baba mpaka hapa nahisi kwenye mwezi wa 9 anarudi.
Mm.
Ina maana mpaka mwezi wa 9 natakiwa nifanye mchakato wa kutafuta sehemu ya kukaa kwa wakati huu niliokuwepo nao.
Mm. Mm. Bado mtihani.
Bado mtihani.
Mm.
Lakini namshukuru kuliko vile nilivyokuwa nakaa kwenye pagale, kwa sababu nilikuwa nalala kwenye pagale ambalo halina hata mlango.
Mm. Ah, walikupeleka huko?
Hilo hapo hilo.
Ah.
Nilikuwa nalala pale.
Wapangaji wako wameondoka?
Wapangaji wangu wale wameingia ubia na yule mama, ina maana kwamba wamelipa kodi tena.
Ah, wapo mle?
Wapo pale. Ni mimi tu ndo ambaye nahangaika.
Ah. Kumbe wapangaji wamerudi mle.
Wamerudi pale, si ameingia nao mkataba, ina maana wamelipa tena kodi upya, wanaendelea kukaa pale.
Mm.
Mimi niliwaambia kalipeni tu nani kodi mkae, watoto wanahangaika.
Kodi. Mm.
Kwa hiyo ni mimi mwenyewe ndo ambaye bado sijajua msimamo utakuwa, kwa sababu huu ni mwezi wa 8, wa 9 kesho kutwa natakiwa nitafute sehemu ya kukaa, na sio sehemu inabidi nikapange, yani kwamba mwenyewe akirudi.
Mm. Mm.
Hata hapo namshukuru Mungu naye pia amenisaidia kwa sababu nilikuwa sijui naelekea wapi.
Mm.
Nilijua labda hata nitapewa hata miezi miwili kwamba nikijipanga hata kama nitapata msaada, lakini najua nipo sehemu nitastilika na mimi mwenyewe nitajua najipangaje, lakini Niliambiwa siku ile ile tu nijue sehemu ya kukaa, na sijaona msaada wa mtu yoyote zaidi ya msaada ambao umenisaidia wewe mama alionisaidia.
Mm.
Basi mpaka leo hamna hata anayenifuatilia naendeleaje au naishije, hamna.
Kwa hiyo ndio hivyo, tusubirini kwa sababu ameshapewa mwanasheria ambaye atamsaidia kufuatilia kwa umakini kujua kwamba ilikuwaje, imekuwaje na haki yake iko wapi. Baada ya hapo nitakuja kuwajuza, lakini sasa hivi ndio yuko hapo mwenyewe, amepata msaada kwa jirani yake, yuko anakaa hapo na watoto wake na majirani zake, kama unavyoona ndo ameenda kumtembelea, wako hapo, hawajamuacha, wanamsaidia, wanampiga tafu. Wakikaa baada ya muda kidogo wenyewe wanakuja hapo, mama Hamisi, anaitwa Mama Hamisi, Mama Hamisi sijui ni nini, mradi tu wamchangamshe changamshe aone kwamba mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndio hivyo, usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mambo.